Alikuwa na uhakika? Kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Umeamini ndio, je, una uhakika jambo hili litatokea? Je, una uhakika jambo hili litafanyika? Na kama una uhakika, basi hata Gideon alimwambia, wewe unaniita mimi shujaa na ndani yangu sina imani kama mimi ni shujaa, lakini je, unaweza ukanihakikishia kwamba jambo hili litakuwa kwangu kweli? Na ndipo tunaona kuna vitu vilitokea. Kwa hiyo kila kitu mioyo yetu au Roho Mtakatifu atusaidie kutuhakikishia kwamba jambo hili litatokea.
Sawa, na pengine pamoja na hayo nilisema kwamba kama ungekuwa na chochote ambacho ungefikiri ni cha kuongezea kwenye hili la imani, alafu pia utuombee ili pia kuhakikisha kwamba basi hata wale wanafunzi wakasema utuongezee imani. Nafikiri ni miongoni mwa matukio ya kupungukiwa kwa imani, utuongezee imani kulingana na mambo makubwa ambayo pengine alikuwa ameyaonyesha Yesu, watu wakaona namna gani itawezekana. Lakini hata sisi pia kibinadamu inawezekana kuna mambo mbalimbali ambayo kwa imani tungeweza kuchukua hatua na yangefanikiwa, hata sasa tungekuwa watu wengine kabisa, tungekuwa wenye hatua mbalimbali. Sasa tuombee na sisi viwango vyetu vya imani basi tuvihuishe. Karibu.
Asante sana. Na cha mwisho tu nataka kusema kwamba sawa sana hiki kitabu cha Yakobo 2:26 anapozungumza kwamba imani bila matendo imekufa, ni sawa na mwili ambao pasipo roho imekufa. Kwa hiyo siku zote tuna imani, lakini tuhakikishe kwamba ili kuimarisha kiwango chetu cha imani tusome neno, tuingie nyumba za ibada, tumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu ndo anawatafuta watu kama hao. Tumaanishe katika kumtafuta Mungu. Huo ndio msingi mkubwa wa imani yetu, ndio imani yetu mahali itakapoimarika. Maana hatuwezi kuamini tu pasipo kusoma neno, pasipo kusikia sauti ya Mungu kweli kweli. Hatuwezi kusoma tu pasipo kumtafuta Mungu wa kweli, kwenda kwenye nyumba za ibada, kuwa na fellowship kwa ajili ya kumtafakari Mungu, kuwa na mazingira fulani ya kutenga muda kukaa na Mungu. Imani zetu pale tuzungumza, imani yetu huwa inakufa kwa sababu ya kazi nyingi tulizonazo. Hatuna muda wa kumtafakari Mungu, hatuna muda wa kukaa na Mungu. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba hicho ndicho ambacho nachoweza kukisemea.
Sawa, karibu sana, tuombee.
Amen. Basi wacha tuombe. Ndugu msikilizaji, kaa tu mkao wa kupokea kutoka kwa Bwana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako e Bwana ambalo umeliachilia siku ya leo, maana umesema ya kwamba wewe ni Mungu unayelituma neno lako e Bwana ili kutuokoa na maangamizo yao. Ni kweli kabisa Bwana, umeliachilia neno lako asubuhi ya leo ili Bwana kutuokoa na maangamizo. Asante kwa sababu neno hili Bwana Mungu wa milele yote linakwenda kutufanyika mwili juu ya maisha yetu Bwana. Asante kwa sababu tunakwenda kuliishi neno hili. Kwani Bwana, zaidi ya yote, wacha ni kuinua wewe Mungu mtakatifu, Baba yangu na Mungu wangu katika madhabahu hii e Bwana ya New Life Radio, na hata Bwana katika maeneo mbalimbali ambayo sauti hii inasikika e Bwana. Lakini zaidi ya yote Bwana, ninasimama kwako kama kuhani wako e Bwana, na mbele zako kwa imani nikichukua ile damu ya Yesu pale msalabani, Mungu wa milele yote, nikinyinyiza katika ulimwengu wa roho juu ya nafsi zetu na maisha yetu e Bwana, ikatutakase kabisa na kutuondolea mawaa yote na kutuondolea kila uharibifu na kutuondolea e Bwana kila roho ya ukawaida, na kutuondolea e Bwana roho za mashaka, na kutuondolea Bwana e Mungu mtakatifu kila roho ambazo Bwana zinakinzana e Mungu mtakatifu na imani yetu. Baba yangu na Mungu wangu, ninamsogeza mtumishi wako na mtoto wako na msikilizaji wako popote e Bwana Mungu mtakatifu anapotusikiliza wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nami Bwana ninaomba ya kwamba imani yake e Bwana ninaisogeza kwenye madhabahu wakati e Bwana Mungu mtakatifu, ninaomba e Bwana imani yake Bwana, oh, kaimarishe tena e Bwana. Hata wakati mwingine Mungu mtakatifu, ulipoona imani ya watumishi wako na watoto wako e Bwana ilipopunguka, Mungu wa milele yote, uliwaombea e Bwana ili imani yao ikapate kuongezeka tena e Bwana. Baba, nami ninawaleta kwako, ninajua kabisa ya kwamba kuna wengine e Mungu mtakatifu wako kwenye maeneo mbalimbali, wengine e Bwana wanapita kwenye mazingira magumu, wengine e Bwana ni changamoto mbalimbali, wengine ni madeni, wengine ni watoto, wengine ni kazi, wengine ni muda hata wa kukaa Bwana kukutafakari wewe Mungu wa milele yote inakosekana e Bwana. Changamoto za hapa na pale Mungu mtakatifu zimewazunguka. Oh Mungu wa milele yote, wamekosa hata nafasi ya kulitafakari neno lako, na ndiyo maana imani yao imeshuka e Bwana. Lakini nimesimama kwako kama kuhani wako e Bwana kwa ajili ya kuwasogeza watoto wako majira e Bwana, kuwasogeza mbele ya madhabahu yako, maana wewe Mungu uliyeanzisha ile imani e Bwana utaitimiliza tena Bwana Mungu wa milele yote. Wacha nisimame kwako e Bwana, oh, kwa ajili ya watoto wako, vile visima ambavyo Bwana vimefukiwa, oh Mungu wa milele yote, ile imani iliyokufa ikainuke tena, ikainuke tena e Bwana. Wengine e Bwana, oh Mungu mtakatifu, oh walipopita e Bwana, biashara yao ilipoanguka, biashara yao ilipokufa, imani yao pia ikafia hapo hapo. Ndoa yao e Bwana, ndoa yake ilipokufa, oh Mungu mtakatifu, na imani yake ikafia hapo hapo, Mungu wa milele yote. Lakini Bwana, wewe Mungu unayefufua imani za watoto wako, oh Mungu wa milele yote, ninaomba e Bwana wakati huu, ninaomba majira e Bwana, imani ya watu ya mtoto huyu e Bwana ikainuke tena, ikainuke tena e Bwana. Oh, wakati mwingine Bwana, kuna mwingine alifiwa na ndugu yake e Bwana, yamkini ni baba yake, yamkini ni mtu wa karibu, imani yake ikafa hapo hapo Bwana. Lakini wewe Mungu wa milele yote Baba, unayeamsha imani na kufufua imani yake e Bwana, ukaifufua imani hiyo e Bwana, ikainuke tena, ikaanze upya e Bwana. Mwingine alipokosa kazi, imani yake ikafia hapo hapo, lakini Mungu wa milele yote, oh, ni majira yako sasa e Bwana, kupita hata pale sokoni, kupita hata pale nyumbani, kupita e Bwana hata pale kazini kwake, hata pale ofisini kwake, o Mungu wa milele yote, hata pale shuleni, o Mungu mtakatifu, oh, ukafufue imani ya watoto wako, ukafufue imani yao, ukafufue imani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya mwana kondoo. O Mungu wa milele yote, o Baba yangu na Mungu wangu, kuna mwingine Bwana amepita e Mungu mtakatifu, oh, kwenye eneo la magonjwa, Mungu wa milele yote, imani yake ikaishia hapo hapo. Kuna mwingine e Bwana aliona ya kwamba ameombewa muda mrefu, lakini Bwana hakupata uponyaji na imani yake ikaishia hapo hapo, akakata tamaa. Oh, kuna mwingine e Bwana, oh, aliambiwa neno baya, oh, imani yake ikafia hapo hapo. Lakini e Bwana, ni majira yako tena Mfalme kuinua imani ya mtoto wako huyo, ukainue tena Bwana, ukainue Adonai, ukainue Elgibo, ukainue Elishadai, ukatende Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Fanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, ukatende Bwana, maana ninaamini ya kwamba wewe mwanzilishi wa imani, oh Mungu wa milele yote, utakwenda kuianzisha imani upya, ukaanzisha imani tena, ukaanzisha imani tena ya mtoto huyo Bwana. Oh, hata mwingine e Bwana alipoachana na mume wake au na mke wake, mahusiano yake yalipovunjika, imani yake Bwana ikafia hapo hapo. Kuna mwingine alikosa mavazi, kuna mwingine alikosa chakula, kuna mwingine e Bwana, oh, alisikia maneno mabaya, oh, watu wakimsema, imani yake ikafia hapo hapo. Baba, ninaomba e Bwana, ni wakati wako wa kuamsha imani yake, wa kufufua imani yake tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Oh, ninaamini ya kwamba Bwana, oh, ufalme wa giza umesimama Bwana kwa ajili ya kuwa imani, kwa ajili ya kuwa imani ya msikilizaji huyo, kwa ajili ya kuwa imani ya mtoto wako huyo. Lakini Bwana, oh, kupitia imani yako, kupitia imani yako e Bwana, kupitia imani yako e Bwana, oh Mungu wa milele yote, oh Baba yangu na Mungu wangu, ninaachilia nguvu zako na uwezo wako ukaamsha imani ya mtoto wako. Ninakataa kabisa kila roho za uharibifu, kila roho za mapepo na majini zikamwachie msikilizaji huyu, zikamwachie mtoto huyo pale sokoni, kwa jina la Yesu Kristo. Mtaji wake ukainuke tena, biashara yake ikainuke tena, mahusiano yake yakafufuke tena, yakawe hai tena kwa imani hii e Bwana. Oh, akapokea sawasawa na imani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba nikiamini, Maana unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba nikiomba, amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, na ubarikiwe sana kwa kutufundisha hayo ambayo pia umetufundisha, lakini pia hata maombi hayo. Lakini kwa kukamilisha nafasi hii, pengine tumeuliza yale ambayo tumeweza kuuliza, bado tunayo nafasi ya kuunganisha na msikilizaji kama angetamani angekuwa na swali lolote linalomtatiza kuhusiana na imani ama hata masuala mengine ya Injili ama kiroho zaidi. Unaweza ukatukumbusha namba yako, juzi ulisema hapa, lakini pia ukatukumbusha kwa leo.
Asante sana. Namba yangu ni 0765 85 61 43. Ni Voda hiyo, ni 0765 85 0765 85 61 43. Pastor Tito na Kazaeli Mjema wa kanisa la Mlima wa Nyumba ya Bwana Boma Ng'ombe. Kwa hiyo kwa maswali, kwa maombi na maombezi, kwa namna ile yoyote ile, karibu upige simu utasaidika. Karibu sana. Pia natamani tu nishukuru kwa ajili ya uongozi huu wa New Life Radio. Mungu aendelee kuwapaka mafuta zaidi na zaidi.
Amen. Kwa niaba sawa, ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema, lakini panapo uhitaji mwingine tena ambao pia tungetamani kusikia mafunzo yako kwa kipindi hiki, karibu tena.
Asante sana sana sana, karibuni na nyie pia.
Sawa. Msikilizaji, ubarikiwe sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa kipindi cha Tujifunze Biblia kwa siku ya leo, lakini pia pamoja na mambo mengine, kwa sasa tumefikia tamati na tunatumaini.